Sasa tuliangalie hilo, tuangalie mikakati ya namna tunavyonyanyua halmashauri hii kwenye kilimo, kwenye uvuvi, kwenye utalii. Tuna mambo matatu. Nje hapo hatuna mengine, lakini hayo hayo yanatosha kuinyanyua halmashauri ya Pangani. Kuanzia leo sisi tunasema hifadhi ya taifa, kwa sababu sisi nusu na sisi tuna kipande kidogo. Sasa sisi tunasema hifadhi ya taifa ya Saadani iko Pangani. Ukitoka pale Kipumbwi unaambia bwana, unaingia kwa bandari ama kwa ndege ama kwa nini, unaingia kwenye hifadhi ya Saadani iko wapi? Pangani.
Mjitathmini, mtafakari, pa kuongeza juhudi muongeze juhudi ili kuhakikisha zile hoja ambazo zinaonekana ni za uzembe zisijitokeze kwa kipindi kijacho. Na naamini kabisa yamechagiza kwenye kufanya vizuri kwenye halmashauri yenu. Kwa hiyo na yale ambayo tutayapokea kwa mwaka huu, basi kwa msisitizo zaidi twende tukayasimamie ili mwakani tukija tusiwe na hoja nyingi.
Mapato makubwa ya wilaya ya Pangani tunategemea uchumi wa buluu, hususan uvuvi, na wao ndio wanasimamia kukusanya mapato hayo. Sisi watu wa Pangani hatuna afisa uvuvi wa wilaya ambaye yeye akiwepo atadhibiti na kuhakikisha uchumi unakuwa kwa kutumia BMU mbalimbali kukusanya mapato yetu ili tuweze kupaa juu.
Ni kama katika halmashauri yetu wanatakiwa wahasibu wao kwenye kitengo hichi 15, lakini sisi tuna wawili. Sasa unaona namna gani ambapo kuna changamoto nyingi ambazo zinatupata.